Twigine isabato yera, kaze sabato, musi mwiza, musi w'imigisha twahawe n'Uhoraho kugira ngo turuhuke ibikorwa byacu dukora. Kaze sabato, musi mwiza, musi w'imigisha twahawe n'Uhoraho kugira ngo turuhuke ibikorwa byacu dukora. Kaze sabato, musi mwiza, musi w'imigisha twahawe n'Uhoraho kugira ngo turuhuke ibikorwa byacu dukora.
Amina.
Haleluya, bwoko bw'Imana. Abaririmbyi bacu, Imana ibahezagire cyane. Uyu nawo n'umwanya tugezemwo, duhaguruke tunezerewe kugira ngo turirimbe ya ndirimbo yacu y'136, turongowe n'aba baririmbisha bacu.
Mwebwe muri hiyo murahagarara, hanyuma natwe turi n'imbere turapfukama twicishije bugufi twese dusenge.
Amina.
Dusenge.
Amina.
Turagushimiye nyenisi n'ijuru ukuntu watuzigamye mw'iyi minsi yose irenganye inyuma yacu, tukaba dushitse kuri uyu munsi wawe w'isabato wahezagiye ukaweza, izina ryawe ryera rihabwe icubahiro. Waratugiriye neza Mwami, none turakwinginze aho tuba twaragiye intanya nawe mw'iyi minsi itandatu, uduharire amazina yacu uyandike mu gitabo cyawe cyo mu ijuru, kugira ngo inzamba yawe niyavuga tuze tugusanganire mu kizo ukoze.
Amina.
Bana natwe, ubane n'umusiguzi wawe agiye guhagarara imbere y'ubwoko bwawe, umukoze ikara ku munwa, kugira ngo amajambo agiye kuvugira imbere y'ishengero ryawe ryubakwe. Tubisenze mu izina rya Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema Wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Hakuna bwana. Hakuna. Lakini pia tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Amina.
Buonasera. Hicho ni Kitaliano, kinamaanisha good evening. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema buonasera, naona jibu hivyo hivyo, buonasera. Haya, tunaenda 1 2 3. Buonasera.
Buonasera.
Tajaha Okay, great.
ni hao.
Mungu awasaidie sana.
Amina.
Basi shukrani zangu za dhati ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi katika siku sita, lakini siku ya saba akapumzika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru uongozi wa kanisa kwa kuwawezesha washiriki kuja na lakini pia nashukuru aliyeleta semina fupi katika siku ya leo, tabibu wetu Kwizera Ezekiel. Mungu aendelee kuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, tumefundishwa kuhusu afya ya kinywa, namna anavyopiga mswaki. Ametoa takriban mara 3 kwa siku. Piga mswaki ni vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakadiriwa kuwa kuna vile vidudu au bakteria ambavyo vinakuwa ndani ya mdomo. Kwa hiyo kama utakula kile chakula usipige mswaki, matokeo yake wewe utakuja kuugua mdomoni. Kwa hiyo utakapokuwa unaongea, kwa sababu wewe labda ushaolewa au kwa sababu ushaoa, mke wako atajikaza tu, ila unanuka kinywani. Ila unanuka, piga mswaki. Wataalamu wanasema angalau kila unapomaliza kula, haijalishi umekula saa ngapi, ondoa ule uchafu ambao umebaki. Ukishaondoa ndipo mambo yatakaa sawa. Lakini tumshukuru wakae na familia mtaalamu Gerard Raphael kwa kufanya miujiza, kwa kutibu ndoa zetu. Mungu ambariki sana na Mungu aendelee kuwa pamoja naye. Kuna baba moja mzee, ni baba fulani limevaa vibaya, ni mjini Dar es Salaam. Ni baba ni mzee. Kuna tabia ambayo ipo kwa Tanzania kwa mtoto anapokuwa amekaa inajulikana kwa mwanafunzi ni 200 nauli yake, haijalishi anatoka hapa mpaka Kasulu, yani nauli yake ni 200 kama gari naenda transit. Sasa huyo mzee ameingia amevaa kiaina lizeri na tisha, nimeingia ndani. Sasa nimeingia ndani, mwanafunzi kule kule, hata iwe hapa au sehemu gani, mwanafunzi anajua hapaswi kukaa na wakati watu wazima wamesimama. Hiyo ndio adabu. Sasa ile mzee ilipoingia, wakalamkia shikamoo, nikapewa siti, nikakaa karibu nikakaa katikati. Sasa nilivyokaa mzee kwenye gari, gari kaenda, gari ilichoenda, sijui kwa bahati mbaya ile fedha aliyokuwa nayo, nauli aliyokuwa amebaki nayo ikadondoka, hakujua imepotea vipi. Ile mzee sasa inakaribia muda inabidi ashuke, huyu mzee ikabidi anyanyuke, akamwambia sikilizeni jamani, watu ambao wapo kwenye gari, kama hamtanilipa fedha yangu, najua imedondokea hapa hapa, kama hamtanilipa nitafanya kama nimefanya jana. Watu kwanza anaiangalia zaidi na tisha mtu hata.
Aliogi. Sasa watu wanaanza kutetemeka. Sasa wanaambizana tunafanyaje kwa huyu mzee? Watu kwenye gari wanatetemeka, lizee linatisha. Ninasisitiza, kama mtanipa nauli yangu, mimi kama nilivyofanya jana, yaani mimi nitafanya vile vile. Sasa watu wanatetemeka, konda anatetemeka, huyu mzee alifanya nini? Hakuna anayejua, wote kimya humo ndani. Sasa maabiria wanasema sasa tunafanyaje? Akasema mimi nataka tu hela. Wakamchangia fedha. Walipomchangia fedha, akamwambia konda, mimi nimefika, nishushe hapa. Lakini kabla hajashuka, ikabidi konda ajitoe kimasomaso. Akasema kwani mzee, mbona unatisha sana? Jana ulifanya nini? Akasema sikiliza, jana nilikuwa nimepanda natoka Mbezi naenda Kinyerezi na ikapotea. Mwisho wake nilitembea kwa mguu kutoka stendi mpaka nyumbani. Abiria wanacheka, wanasema kuna vituko duniani. Sasa angemnyima nauli, angetembea na mguu mpaka nyumbani. Haya ya sabato, kitabu cha Waebrania 4:9 inasema imesalia raha ya sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usilete mkwara kama huyu mzee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usitutishie hapa, hakuna. Sasa jana tulikuwa tunajifunza kuhusu dini ya kweli, lakini leo hebu ngoja tuangalie historia. Kanisa limevuka katika vipindi gani? Yaani kanisa limetembea vipi? Kanisa imekuwaje? Jana tulichokiona tunaonyesha yuko Mungu analo kanisa moja tu duniani, ambalo hilo lilikuwa ni nini? Ule mkutano wa Israel ndio Mungu alikuwa na ukubali na ndio ambao Mungu alichagua ili waweze kuwa watu wake, kwa mujibu wa kitabu kile, kitabu cha Isaya 46 na ile aya ya pili, no amini 42 na ile aya ya 6. Yani amewachukua wana wa Israeli wawe kama agano kwake, yani wawe watu wake rasmi. Kwa tunaona kwamba Mungu analo kundi moja tu kati ya makundi mengi yaliyopo duniani, ambayo hilo kundi amelichagua ili liweze kutangaza fadhili za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa shida, hebu ngoja tujiulize, hii shida inaanza wapi? Watu kwanza kujitenga na upendo wa Yesu, watu kwanza kujitenga na kanisa. Tunaona umusohoke wa mbere yahereye mu bamarayika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwasi wa kwanza aliyeasi mfumo wa Mungu aliyeweka, mwasi wa kwanza zamani alikuwa anaitwa Lucifer, lakini mara tu baada ya kutenda dhambi, ile status ya kuwa Lucifer, yani ile hadhi ya kuwa mbeba nuru ikatoka, akapewa majina, mara shetani, mara ibilisi, mara joka, mara mwovu, mara mdanganyi, majina mengi sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa ndiye msohoke wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo ilivyo. Anayejitenga na mfumo wa Mungu, maana yake anajiondoa katika system ya kanisa la Yesu Kristo. Lakini baada ya Yesu tu alijamaliza, tunaona kile kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3, tunaona kwa Mungu katika kuumba alitumia neno. Aha, kumbe alitumia neno. Nini maana ya neno? Kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza 1 mpaka aya 3 inamtaja kuwa neno ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia tunaona kumbe katika swala zima la uumbaji lilivyokuwa linafanyika, huyu katika kitabu cha Mithali 8 ile aya 20 mpaka 22 anasema alikuwa kama fundi stadi. Aha, sasa ikawaje bwana? Katika kile kitabu cha Zaburi 33 ile aya 6 mpaka aya 6 anasema alitamka na ikawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alikuwa anatamka, alitumia neno na yale yote aliyoyatengeneza au aliyoyaumba yakawepo. Ile siku ya kwanza tukaona kaweka nuru na giza. Ile siku ya pili akatenga maji, tukaona anga au atmospheric heaven ikapatikana, ambayo tulijifunza hili anga lina layer 5, tulizitaja. Ya mwisho ni exosphere, ya kwanza ni troposphere. Sasa maana yake ni nini? Ile siku ya pili mbingu ikapatikana, yani anga likapatikana. Siku ya tatu tunaona yale maji yaliyobaki chini akayakusanya kwa pamoja, yale maji yaliyobaki chini akayakusanya kwa pamoja, dry ground Nchi kavu ikapatikana na sehemu ya maji ikapatikana. Okay, tunaona mimea ikawepo siku ya tatu. Siku ya nne tukaona kwa Mungu aleta mianga, mwanga mkubwa na mwanga mdogo, lakini tukaona na nyota ili zituambie majira, dalili, mwezi na mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya tano akaona anga iko empty, lakini akasemaje?
Amina.
Tunafanyaje? Hebu ngoja tuweke ndege wa kila aina, lakini hata kwenye maji vivyo hivyo. Tukatembea mpaka siku ya sita. Siku ya sita ndivyo tunaona wanyama wakubwa wanaumbwa, lakini na mwanadamu anaumbwa. Mungu, Biblia inasema hivi, akaona ya kuwa si vyema aishi peke yake. Sio Biblia inavyosema?
Ndio.
Sasa hivyo hajakuwa amesema hivyo, tunaona siku ya saba ibada ya kwanza duniani inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza ibada ikasherekewa na watu watatu, Mungu mwenyewe, Adamu na Hawa, wakaipumzika Sabato. Kwa nini Mungu aliweka Sabato? Katika kitabu cha Marko ile sura ya 2 aya 27 mpaka 28 anasema ile Sabato iliumbwa au iliwekwa kwa sababu ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu yupo, Mungu akaitengeneza Sabato. Mungu akawa kama mchungaji, anawahubiri kuhusu swala la uumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu tunapenda sana. Mambo yakaenda, mambo yalivyoenda, tunaona ni dini hapa duniani imeumbwa na mwanamume na mwanamke, lakini dini wanaanza kuongezeka, wakapata mtoto. Kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema Adam akamjua Hawa, manake wakakutana. Walichokutana akapata ujauzito, sasa akajifungua mtoto anaitwa Kaini. Ikawaje? Walivyokuwa wametenda dhambi, sikiliza, huyu mtoto wa kwanza akazaliwa na mtoto wa pili. Tunaona mtoto wa kwanza ndiye aliyejiondoa kwenye mfumo wa ibada ambao Mungu aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakumbuka Biblia nzima, unabii mkubwa kuliko wote ni unabii unapatikana katika kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo sura ya 3 aya 15.
Amina.
Sasa hii dini ya Mungu inabidi tuone inatembeaje, inakuaje, shida inakuwa wapi. Sasa hatuwezi tukajua mpaka Musa ambaye ndiye mwanzilishi wa kuandika format ya Biblia ndio tutajua atakapotupatia mwanga. Niwaambia hivi, kuanzia Adam mpaka baba yake Musa ambaye anaitwa Amram ni vizazi 25. Yaani ukitoka Adam kwenda mpaka kwa Amram ni vizazi 25. Kwa hiyo Musa ni kizazi cha 26. Maana yake ni nini? Inamaanisha kuwa katika hivi vizazi vyote kulikuwa hakuna waandishi. Mungu anazungumza na manabii. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Lakini pia tunaona kwa Mungu alikuwa anazungumza nao. Nabii ni nani? Isaya, no, I mean kitabu cha Samueli wa kwanza 9:9. Ni mwonaji, yaani anapata maono kutoka kwa Mungu. Akipata maono inakuwaje? Mungu anazungumza naye kivipi? Kitabu cha Hesabu 12 aya 6 anasema anazungumza naye huyu nabii katika ndoto. Kwa hiyo yeye anawasilisha ujumbe. Sasa anachokiona Musa anasema, anasikia aliandika ya kuwa Mungu kuna statement aliyoitamka katika kile kitabu cha Mwanzo. Twende kitabu cha Mwanzo, kitabu cha 3:15, Mwanzo 3:15, ambayo ndio basic ya Injili. Yaani ile kanisa la kwanza ambalo lina waumini wawili, Adam na Hawa, wanaambiwa huu nabii katika kile kitabu cha Mwanzo unasemaje? Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Aha, tumesikia uzao wa mwanamke, afu kuna uzao maana yake wa huyo nyoka anayeambiwa, anasema na kati ya uzao wako na uzao wake. Okay, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa Adamu akaahidiwa ya kuwa kupitia katika uzazi wake, amini, kupitia kizazi chake, kupitia yeye wanadamu hao kuna atakayezaliwa ambaye huyu sio wa kawaida, ambaye atawakomboa, ambaye ataleta uhuru katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo anaanza kutabiriwa sasa. Wamemtabiri huyu Yesu, anaanza kutabiriwa katika kanisa la Agano la Kale. Yaani mitume, amini, manabii wote wanaanza kumtabiri atakujaje. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:15 Wanasema kama ni mzao wa mwanamke. Aha, lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 49 ile aya 10 wanasema ni fimbo ya enzi. Aha, jina limebadilika. Lakini Isaya umviriza uko Isaya bivuze. Isaya 9:6 anasema ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu atakayezaliwa atakuwa mfalme wa wafalme. Lakini Isaya 11 ile aya ya kwanza anasema ni chipukizi la shina la Yese. Ala. Lakini pia ukisoma Danieli naye anasema katika Danieli 9 na ile aya 5 anasema ni Masihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpakwa mafuta wa Bwana. Lakini Ezekieli naye, ile Ezekieli 20 mstari wa 21 anasema huyu atakuwa anaitwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Status ya Yesu kama vile inabadilika, lakini wote wanaonesha kuwa huyu ni mwamba imara ambaye walimtabiri. Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka ile 3:15 na yeye kuna neno anasema anaitwa Niko. Kwa hiyo huyu mtoto atakayezaliwa katika uzao wa Adam, maana yake ataitwa Niko. Lakini Samueli wa kwanza 2:2, Samueli naye anasemaje? Anamwita Kristo mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anamwita mwamba. Lakini pia utasoma Zaburi 18:46 anamwita Bwana au tungesema Mola. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, Mola, Mola, Mungu wetu. Lakini pia Mungu huyu mna mwingine anajifananisha na moto. Yaani nampenda Yesu. Kuna namna alivyokuwa anatembea na Waisraeli, anajigeuza ile mchana, anajigeuza nguzo ya wingu, lakini ikifika usiku anabadilika, anakuwa nguzo ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, ikiwa ana uwezo wa kujibadilisha katika status kama hizo, kuvaa binadamu tamshinda? Jamani washiriki, Yesu yambaye umubiri cyo munanira.
Oya hapa.
Anyway, lakini pia ukisoma Hagai 2:7 anasema ni Bwana wa majeshi. Waamuzi 6:20 anasema ni Bwana wa kuwatuma malaika zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine nampenda Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 ile aya 17 anasema huyu mtoto atakuwa anaitwa Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Agano la Kale watu wanamtaja. Hata ukisoma kitabu cha Isaya 57 ile aya 3 anasema yeye ni Alfa na ni Omega.
Amina.
Sasa kila mtu kwa namna ambavyo anajua uhondo wa Yesu anamtaja kwa namna alivyovuviwa na Roho wa Mungu, wanamtaja majina mbalimbali. Sasa walikuwa na predict, yani wanatabiri ya kuwa huyu atazaliwa katika ule uzao wa mwanamke atazaliwa, ndio akampa majina, na kweli katimia. Kanisa hapo linasafiri, kanisa linapumzika siku ya Sabato. Kanisa ikifika muda wa ibada wanasali, lakini ikifika muda wa kipindi wanajifunza na maswali. Katika kitabu cha Luka 4:16 tunaona na Yesu ni tabia yake. Siku moja aliambiwa, Bwana utahubiri siku ya Sabato, wewe utakuwa ni mhubiri mkuu. Tunaona ile Isaya, tunaona katika kile kitabu cha Luka 4 ile aya 16 mpaka 17 ambazo alitoa hotuba ya aya moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hiyo kanisa limetoka katika limetoka katika Edeni. Hapa kuna watu wameanza kuchepuka, wameanza kutoka nje, wameanza kuliasi kanisa, wamefuata mlolongo wa Habili, no, mlolongo wa Kaini. Yaani Kaini anasimama hivi, anasimama kama dini inayotafuta haki kwa matendo ya sheria, lakini Habili anasimama kama kanisa linalotafuta haki kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la Mungu linatafuta haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria. Brother, my sister, sikiliza, hutaokolewa eti kwa sababu kila siku nakuja hapa. Hakuna. Hutaokolewa eti kwa sababu naimba. Hakuna. Bali Biblia inasema hii ndio siri watakatifu, siri yao ni hii: ya kwanza wamwamini Yesu, ya pili wazishike sheria zake. Haujasema eti sheria ya kwanza ni kwenda kuimba Sauti ya Matumaini. Nani kwa kwambia? Si wote tungehamia kwaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sheria ya Mungu. Sasa Kristo na kanisa lake wanasafiri. Kanisa limetoka katika agano la kale na sasa kanisa linaingia katika agano jipya. Katika agano jipya kuna namna inajulikana. Sasa ukiangalia kwa mfano katika kile kitabu cha Korintho wa kwanza 10 aya ya 4 anasema huyu alikuwa anajulikana tangu zamani kama mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake ni nini? Kanisa la kale Kanisa la kale waliomuona Mungu ana kwa ana ni Adamu na nani? Na Hawa. Sasa tunaona Mungu anabadili mfumo, kwa sababu alikuwa amewaambia kile kitabu cha Kutoka 25 aya ya 8 anasema nitengeni patakatifu ili niweze kukaa kati yenu. Sasa aha, maana yake nini? Hawezi kuja na ile sura ya kiungu, lakini pia atakachokifanya ataweka kitu ambacho kinaitwa siri, kujibadilisha. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 ambayo inasema siri ya utauwa ni kuu. Mungu alijaribu, yani Mungu anabadilika, anaonekana kama mwanadamu. Lakini Yohana alichomwangalia ile Injili ya Yohana 1 ile aya 14 anasema alikaa kwetu nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kanisa katika Agano Jipya wanamuona Yesu, walipomuona wanamtabiri, walijua katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 7:38 walijua kuwa yeye ndiye aliyetembea na kanisa lake jangwani, hajatembea na msikiti jangwani, hajatembea na chochote jangwani, bali alitembea na mkutano wa ambao ni kanisa la Israeli peke yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Israeli ya leo ni wale watu ambao wanamkiri Yesu. Ukishamkiri Yesu unageuka, unakuwa mtoto wa ahadi, unakuwa mtoto moja kwa moja wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Maana yake ni nini? Unakuwa kama nyota. Ndivyo Ibrahimu alivyoambiwa katika ile kitabu cha Mwanzo 12, Mungu 12:1 anasema njoo nje, angalia uzao wako utakuwa kama nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tung'ae kama nyota kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wanamtabiri kwa namna mbalimbali. Sasa kila mtu kwa namna anavyomuelewa. Mwingine anasema huyu bwana ni mwamba, lakini mwingine katika Agano Jipya wanasema huyu ndiye muumbaji. Ile Yohana 1:1 mpaka 3 anajua, anasema pasipo yeye hakijaumbwa chochote, yaani hakuna kinachowezekana kutengenezwa bila huyu Yesu. Lakini pia mwingine kama kitabu cha Mithali kilivyosema, anasema mimi nikijaribu kumwangalia Sulemani, yaani nikimtafakari huyu Yesu, namuona kama vile huyu alikuwa fundi stadi. Kile kitabu cha Mithali 8.